Lulu ameendelea kuthibitisha kwamba ni kweli amefanya surgery na kiukweli amekuwa mkali kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimfuata katika Instagram page yake kumwambia kwamba umechonga kiuno, sasa hivi una shape ya India, una shape ya Uturuki, na amekuwa akiwajibu majibu ambayo kiukweli yanachekesha kwa kweli, lakini amethibitisha kwamba ni kweli amefanya surgery. Ni kitu ambacho alikuwa anakitamani muda mrefu, lakini palikuwa pana mambo tu ambayo alikuwa anafanya hajaenda kufanya kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ametafuta pesa, amejitafuta na amejipata. Anadai kwamba watu wengi sana wanatamani kufanya surgery, ni vile tu watu hawana pesa. Hicho ndicho ambacho amesema. Yaani watu wengi sana wanatamani kwenda kuchonga viuno, kuongeza makalio, sijui kutengeneza, kusimamisha maziwa, kubana tumbo, kuchonga kiuno, lakini mwisho wa siku wakijiangalia mifuko yao inakuwa haina fedha. Na ndio maana watu wamebakia tu kuanza kuwasema wale ambao wamefanya surgery. Hicho ndicho ambacho amekiandika. Sasa kuna picha ambazo alikuwa ameposti, kama ambavyo unajua toka alivyotoka India kufanya surgery, kwa sasa hivi yani kila picha anayoposti ni mpya, sio picha za zamani. Anaposti picha flat tummy, yani tumbo halipo jamani. Watu wanasema kwa kweli aliyeleta hii kitu surgery inabidi atafutwe kwanza atuambie ni kwa nini alikuja kuleta hii kitu. Sasa kupitia Instagram page yake aliposti akiwatakia watu heri ya siku ya Sabasaba. Mmoja kati ya watu ambao walikwenda kucomment katika posti yake ni Soudy Brown. Yeye alikwenda kucomment na kusema kwamba shepu la India naona kimekaa nginga nginga. Lulu akaenda kumjibu kwamba tafuta hela umpeleke na demu wako kama unaye, maana hufanani kuwa jenda yetu. Kuna huyu mwingine alikwenda kukomenti kwa kumwambia kwamba kwani hawakukuchonga kiuno kiwe chembamba? Lulu akajibu kwamba ili kipitishe treni au? Akamuuliza kwa sababu huyu mtu alimuona kama kiuno akieleweki, lakini unaona kama amebadilika sehemu ya kiuno pia na tumbo halipo. Ndipo ambapo akamwambia kwani hawakukuchonga kiuno kiwe chembamba? Lulu akamuuliza unataka kipitishe treni au unataka kiuno chembamba cha nini? Lakini pia Sudi aliona ile shape ya India. Lulu akamwambia kwamba tafuta pesa umpeleke mwanamke wako, kwa maana nikisema uende wewe sio jenda yetu, wewe si mwanamke, lakini kama una mwanamke tafuta pesa umpeleke. Kuna huyu mwingine alimwambia kwamba ulikuwaga una misi kupiga picha za hivi maskini. Lulu akajibu kwamba hata sikumisi, nilijituliza nimalize kupevusha mayai. Yani Lulu alikuwa na misi kupiga picha za kwenye kioo kuonekana kashepu fulani hivi. Kwa hiyo akawa anashindwa kutokana na baada ya uzazi tumbo lilikuwa ni kubwa, tumbo la uzazi. Lulu akamwambia kwamba wala hata sikumisi, nilijituliza tu nimalize kupevusha mayai, amalize kuzaa. Kwa hiyo inavyoonekana hawa watoto wawili ambao wamewapata, labda Lulu pengine hana mpango tena wa kuongeza mtoto mwingine. Na ndio maana wanadai kwamba wakishaenda huko kufanya surgery, haswa hawa ambao wanakwenda kubana tumbo, sijui kukata utumbo, sijui kufanya nini, basi wanakuwa hawawezi kupata watoto tena. Ingawa sijajua hii ina ukweli kiasi gani, tutafuatilia ili tuweze kujua ukweli uko vipi. Alivyodai yeye, anasema sio kwamba alikuwa na miss kupiga picha hizi, lakini alitulia ili amalize kuzaa. Kwa amemaliza kuzaa, sasa amerudi barabarani kuanza kuposti picha na shape yake ya India. Kwa hiyo comment zikawa nyingi, watu wakaendelea kumfuata pale. Sasa Juma Lokole pia aliscreenshot zile comment ambazo Lulu alikuwa amejibu majibu mazito ile ya Soudy Brown, na yule alimwambia kwamba unataka kiuno kiwe chembamba kipitishe treni au? Akawa ameposti Juma kwenye page yake akasema, jamani, mkiwa mnapita kwenye ukurasa wake hakikisheni mko vizuri, kwa sababu Lulu ni mtu ambaye ana majibu kweli kweli. Sasa Lulu alikwenda pale kwa Juma Lokole na kukomenti kwamba watu watafute hela, kuchamba, kukomenti, kulalamika hakusaidii kitu. Mi mwenyewe nilikuwaga naona tu kwenye video, ila nimejitafuta, nimejipata, nimejiweka. Akimaanisha kwamba watu watafute pesa, wanawake waende India, sijui Uturuki wakatengeneze shepu, lakini kama ni wanaume wawapeleke wapenzi wao, kwa maana hata yeye alikuwaga tu anaona kwenye video, amejitafuta, amejipata, hatimaye amejiweka kwenye surgery. Kwa hiyo wewe ukija kucomment, ukija kutukana, ukija kuchamba, kulalamika, anasema haisaidii kitu. Kikubwa tu Tafuta pesa, nenda nawe katengeneze, kwa sababu wanasema yeye pia alikuwa anaona kwenye video tu. Kwa ni kitu ambacho inaonekana muda mrefu sana alikuwa akitamani kuja kukifanya, lakini ndo hivyo, alikuwa bado hajajifungua, hajapata watoto, hatimaye amepata watoto. Amedai mwenyewe kwamba alisubiri amalize kupevusha mayai. Kwa hiyo amemaliza kupevusha mayai. Sasa ndo hivyo, kama ambavyo tunaona ameenda zake India, katengeneza mshepu wake. Sasa hivi utakuwa ukipita katika peji yake, jamani, unapita tu kwa nidhamu, kwa sababu tayari Mange alianza kusema kwamba ameenda India kufanya surgery, watu wakawa wanasema ni muongo, sijui nini, lakini mwisho wa siku mambo yameonekana. Wengine wanadai kwamba hajafanya surgery, ni tumbo la uzazi alilifunga. Picha zake tu chache ambazo alikuwa ameposti kabla ya kwenda India, alikuwa anaonekana na tumbo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanadai kwamba atakuwa anadanganya, yeye mwenyewe amethibitisha kwamba alijitafuta, amejipata, hatimaye amejiweka, kwa sababu alikuwa tu anaona kwenye video, ametafuta pesa, ameipata, ameenda kutengeneza. Kwa hiyo wale ambao wanahisi kwamba anatania, wanahisi kwamba ni edit, anasema hapana, kiukweli ni surgery imefanyika. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, tuache makasiriko, kwenda pale kumchamba kwenye peji yake, oh, hata hujapendeza, sijui nini nini, mwisho siku haitosaidia. We kama unaona kama unataka pia msemo wake, tafuta tu fedha. Mange niliona kuna siku alisema kwamba amewapata madokta. Unaweza ukapita kwenye app yake ukaenda ukaona kama kweli amepata hizo namba za madokta, ukachukua na ukaenda zako, kama ni Uturuki, kama ni India, ukaenda ukatengeneza. Niliona mjadala ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao, na nataka tuje tuzungumze vizuri huu mjadala, tuone kwa mtazamo wako wewe unaona ni sajari ya nani ambayo ilikwenda vizuri. Naona watu wengi sana wanasema kwamba aliyemfanyia sajari Tanasha Donna anatakiwa apewe maua yake, kwa sababu katika wote ambao mastaa wamefanya surgery, kina Malaika, Muna Love, Tanasha, Hamisa, sijui kina Zari, wanasema kwamba ya Tanasha, yani aliyemfanyia alituliza kichwa kweli kweli, yani imeenda kama ilivyotakiwa. Na kama umekuwa ukipita katika Instagram page ya Tanasha, nadhani utakuwa unaliona hilo likidhihirika kwamba Tanasha amenoga. Yani nadhani hata Simba mwenyewe akimuona anasema hapa kama nilimwacha kisu kwa kweli. Lakini ndio hivyo, ni surgery, sio uhalisia. Yani sijui kwanza ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiwasukuma baadhi ya mastaa wa kike wanakuwa wanatamani kufanya vitu kama hivi, kama hawa ambao tunaona wameshafanya tayari, sio tu kutamani, wamethubutu kabisa, wamefanya. Sijui ni kitu gani ambacho kipo ndani yao kimepelekea yani wakawa wanaona kwamba siwezi na nibidi nifanye surgery. Ni kitu fulani kigumu, unajua, ukianza kukifikiria, kwa sababu unaenda kukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Lakini ndo hivyo, wao wanaangalia furaha yao kwa maisha ya duniani. Kwa ndo hivyo, Lulu amethibitisha na kudhihirisha kwamba ni kweli amefanya, ila watu watafute pesa. Hata yeye pia alikuwa akitamani, lakini alisubiri amalize kujifungua, amalize kupata watoto, lakini pia akaona iko haja ya kwenda kufanya, kwa sababu alikuwa akitamani siku nyingi, anaona tu kwenye video. Hatimaye amejitafuta na kujipata akajiweka. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comments.